Tulianza nguvu za wananchi na hatimaye kwa sasa tumepokea milioni 50 kila zahanati kwa ajili ya ukamilishaji. Lakini sisi kama halmashauri tumeongeza kiasi cha shilingi milioni 25 awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili kwa zahanati ya Fyengelezya tumeleta milioni 15, zahanati ya Kankwale milioni 20. Tuko katika hatua za mwisho. Tumekubaliana kwamba walau ifikapo mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza kazi zote ziwe zimekamilika. Lakini pamoja na zahanati kukamilika, sisi tumeenda mbele zaidi. Tumeanza kutoa huduma ambapo tayari mmeona kama mlivyoona mahitaji ya maeneo haya ya Kankwale na Fyengelezya, wananchi wanatembea umbali wa kilomita zaidi ya kilomita 13. Kwa hiyo tuliona tuanze na huduma zile za msingi, na kama mlivyoona huduma zinaendelea kutolewa.
Pana changamoto sana ya huduma ya afya, na mradi wa zahanati unaenda kupunguza kwa sehemu kubwa sana changamoto ambayo ilikuwa inawapata wananchi, kwa sababu wananchi walikuwa wanapata huduma kwa kusafiri kwenda Ntendo na kwenda mjini. Sasa leo hii wanaenda kupunguziwa na huduma hii itakuwa inapatikana hapa hapa Fyengelezya. Mimi niipongeze serikali kwa kutekeleza mradi huu muhimu ambao kwa leo ni siku ya furaha sana kwa wananchi wa Fyengelezya, kwa kuwa huduma waliokuwa wanaitarajia kuipokea muda mrefu leo hii wameipata.
Tunashukuru sana serikali. Sisi wanawake tunasema asante kwa sababu tumepata matibabu hapa hapa Fyengelezya. Tunashukuru sana. Mungu wa amani awabariki.
Kwa kweli kiujumla inatusaidia kwa sababu tumehangaika sana.
Kwamba tulikuwa tunatumia gharama kwa sababu unapomtoa mjamzito hapa lazima uite gari ukodi ndio kumpeleka pale kwenda kupata huduma. Kwa hiyo kukamilika kwa zahanati hii inatuongezea sisi tija sasa, kwanza ya kupunguza mwendokasi wa kwenda kule, lakini pia na utendaji wa kazi. Kwa hiyo hii inatusaidia sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.